Qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, na wale ambao wanapambana kwa ajili yetu tutawaongoza wao katika njia zetu, na hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaotenda mema. Aya hii maarufu sana, hasa kwa watu wanaofanya mambo ya tablighi, wanaizungumza sana, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Waqala ta'ala, na akasema vile vile Mwenyezi Mungu mtukufu, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka ukufikie uhakika, mpaka ukufikie uhakika. Yaqini manake ni uhakika, ni jambo ambalo halina chembe ya shaka wala halina dhana, ni jambo 100% liko hivyo kama lilivyo, ndio maana ya yaqini. Wa'bud rabbaka, na amri hapa lilmufradi, anaambiwa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu kila mfuasi wake naye anaambiwa katika maana ya pili, lakini maana ya kwanza anasemeshwa yeye, wa'bud rabbaka ya Muhammadu hatta ya'tiyakal yaqin, wa'bud rabbaka ayuhal mu'minu hatta ya'tiyakal yaqin, muabudu Mola wako ewe mwenye imani mpaka ikufikie yaqini. Na wanazuoni wengi wakasema yaqini hapa maana yake ni mauti, mpaka kufikie mauti. Wametafsiri hivyo wengi katika wanavyuoni, lakini somo liko kwenye hatta. Ile hatta manake inakuvuta we uendelee kumwabudu Mola wako toka ulipoanza mpaka utakapomaliza maisha ya dunia, ambao huko ni kupambana pia, kwa sababu katikati hapa pana misukosuko ya kukutoa we kwenye mstari wa ibada. Kwa hivyo maana ya mujahada inapatikana kwenye mafhumu ya neno hatta yatiyakal yaqin, na hatta lilghaya, hatta ni ya ukomo. Salamun hiya hatta matla'il fajri, amani usiku huo mpaka itakapochomoza alfajiri. Kwa hivyo hatta lilghaya, hata inaweka ukomo mpaka. Na yaqini hapa wametafsiri wanazuoni wengi kwamba ni mauti. Waqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu vile vile, wadhkur isma rabbika, na litaje jina la Mola wako. Na tumesema dhakara yadhkuru katika Qur'ani inakuja kwa maana mbili, kutaja kwa ulimi na kukumbuka kwa mawazo. Kukumbuka kwa mawazo vile vile ni dhakara yadhkuru, na kutaja kwa ulimi vile vile dhakara yadhkuru, kama ilivyokuwa kule kwenye Surat Yusuf, yule jamaa aliyekuwa jela pamoja na Yusuf akaota ndoto, akamtabiria utatoka, utafanya hivi, utafanya hivi. Baadaye mfalme alipokuja kuota ndoto ndo akakumbuka, wadhakara ba'da ummatin ana unabbiukum bitawilihi faarsiluni Yusufu ayuha siddiq waftina fi sab'i bakaratin simani, mpaka mwisho. Akakumbuka baada ya kitambo kupita. Kwa dhakara yadhkuru ni kukumbuka kwa kichwa, na vile vile yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, wanamtaja Mwenyezi Mungu katika hali ya kusimama na hali ya kukaa kitako. Hii ni kwa ulimi. Kwa hivyo itategemea sentence imekwenda vipi, kukumbuka au kutaja. Sasa hapa wadhkur rabbaka, mkumbuke Mola wako au mtaje Mola wako, zote mbili zinawezekana kitafsiri. Na kukumbuka kwa kweli kweli kunaambatana na kutaja. Kitu kikumbuka kikiwa mawazoni na mdomoni kitakuwepo aghlabu. Kwa hivyo wakati mwingine dhikri inachukua maana zote mbili, kutaja kwa mdomo na kukumbuka kwenye mawazo. Na wakati mwingine inakuja tu dhikri ya mawazo tu, na wakati mwingine pia inakuja dhikri ya mdomo tu, unataja jambo hata hupo wewe, unajisemea tu. Na hizi katika dini zinajadiliwa. Je, kama mtu anamdhukuru Mwenyezi Mungu wala mawazo hayapo, yuko tu subhanallah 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 subhanallah, huko anawaza mpira, ile goli jana lilipofungwa, subhanallah. Yani mawazo yake yako mpirani, lakini mdomo wake uko kwa Allah. Huyu anapata thawabu, hapati thawabu? Wamejadili wanazuoni, lakini wengi wanasema huyu anazipata thawabu kwa sababu angalau ule ulimi kiungo kimoja kiko katika kumtaja Allah. Lakini bila shaka yule ambaye anamtaja Allah katika mawazo yake yumo na katika mdomo wake yumo, thawabu zake zitakuwa nyingi zaidi kuliko yule ambaye anamtaja kwa mdomo tu. Na yule ambaye anawaza tu, ah, Mungu wangu, Mungu wangu, katika mawazo naye ana thawabu zake hata kama amtaji mdomoni. Wadhkur rabbaka, tafsiri zote mbili zinakubali. Na mkumbuke Mola wako na mtaje Mola wako. Watabattal ilaihi tabtila, Kiswahili cha Wakongwe, na jibwage kwake kikamilifu, jibwage kwake au jitupe kwake kikamilifu, ndio tabattal ilaihi tabtila. Yani kata mawasiliano na viumbe wengine wote, wewe wasiliana na Mungu tu, na hasa wakati unapoabudu na wakati umezongwa na matatizo, mtegemee yeye kwanza kwa nguvu zote. Tabattal ilaihi tabtila. Atabattul ni kujikata, yani ukaachana na mambo mengine yote, ukaelekeza mawazo kwenye kitu kimoja tu. Kwa hivyo lazima tujibwage kwa Mwenyezi Mungu. Angalau kama hatuwezi katika maisha yetu yote, basi tuna vipindi hivyo vya kujibwaga kwa Mwenyezi Mungu. Mtu kapata bahati, kenda umra au kenda hija, Hija, kapata bahati ya kufanya tawafu, kapata bahati ya kusali sala za usiku, yuko Maka, tena hajibwagi kwa Mwenyezi Mungu, anatafuta nini pale? Ana nini? Mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 la mwisho, mmesimama mnasali witri, hujibwagi kwa Mwenyezi Mungu, ukakata mawasiliano yote, ukajibakisha wewe na Allah, unatafuta nini? Umeamka usiku unasali sala za usiku, hujajibwaga kwa Mwenyezi Mungu, unatafuta nini? Watabattal ilayhi tabtila, najibwage kwake kamilifu, kata mawasiliano na vyote, bakia wewe na Mola wako tu. Hii nayo ndio maana ya tabattul, ay inqati ilayhi, kwa maana jikate kwake. Kupambana na nafsi kote huko, kujikata kwa ajili ya Allah tu, ukaachana na mambo yote, itaka upambane na nafsi. Mama watoto unamwacha kitandani, unakaa pembeni, pengine yeye anakufuata baadhi ya siku, lakini siku hizo si za kukufuata kwa sababu yoyote. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya uzito mdogo wa chembe ndogo ya kheri ataiona au atauona huo uzito. Na kwa upande wa pili, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hapa kanukuu ile habari ya kheri tu. Aya hii maarufu, haina haja ya kutafsiriwa sana. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, na chochote mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika khairi, tajiduhu, mtakikuta inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu kipo. Tena huwa khairan, mtakikuta hicho ni bora zaidi kuliko mlichokifanya nyinyi, wa a'dhama ajra, na kikubwa zaidi kwa ujira kuliko mliotarajia. Hapa Mwenyezi Mungu anatuhamasisha sana kwenye kheri, kwamba tukifanya jambo la kheri tutalikuta kwa Mwenyezi Mungu la kheri, tena liko bora kuliko tulivyolifanya na kwa ujira mkubwa kuliko tuliotarajia. Anatuhamasisha kweli kweli. Siku moja niliwahi kusema katika hili, Mwenyezi Mungu kasema katika Qur'ani, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya jema moja basi atapata mara 10 yake, na hiyo ndo daraja ya chini, zinapanda tu, wallahu yudhaifu liman yashau, katika aya nyingine. Leo ingekuwa kuna mtu tu anasema jamani, mtu yeyote atakayeniamkia nampa shilingi 1000, atakayeniambia tu salamu alaikum nampa 1000. Duniani ingetokea mtu akatamka hivyo, nini kingetokea katika ulimwengu? Angepata kichaa, kwa sababu wanadamu wangekuwa wanakwenda kumwamkia mpaka mkono kwa ule ushachoka kupokea mikono ya watu. Kwa 1000 tu kila mtu angekwenda, hata wale wenye nazo wangesema kweli tunakwenda kuthibitisha atatoa huyo. Angepata kichaa kwa watu kumzonga. Lakini sisi Mwenyezi Mungu kishasema ukifanya jema moja unapata 10, hatufanyi vurugu katika kutafuta kheri. Tunayapisha tu, tunayaacha tu. Hatufikiri vizuri katika kutafuta thawabu. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Haya, wal ayatu fil babi, na aya katika mlango huu bado. Waqala ta'ala wama tunfiqu min khairin, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, chochote mnachotoa katika khairi, fa inna Allaha bihi alim, basi Mwenyezi Mungu kwa hicho mnachotoa ni mjuzi zaidi kuliko nyinyi. Anajua kwamba khairi mmetoa kwa nia safi, kwa nia kujipendekeza, kwa nia kujisifu, umejikamua, umetoa yote, umetoa kidogo, au kwa sababu una matatizo ndio unajifanya kutoa sadaka, au kwa sababu umefurahi tu ndio unatoa sadaka, au yote anajua. Na ile ya ikhlas ya nia safi kabisa pia anajua. Wal ayatu fil babi, na katika aya katika mlango huu kathiratun, ziko nyingi sana, maalumatun, zinajulikana kwa mtu mwenye kufuatilia. Kaona achukue hizi tu kuziweka kama utangulizi. Na nimewahi kusema kitabu hichi kinawafaa sana watoa hutuba na watoa mawaidha na watu wa dawa, kwa sababu akikijua hichi kilichomo humu ndani, akitaka kutengeneza hutuba ya Ijumaa, akitaka kutengeneza mawaidha mahala, anakwenda kwenye milango, anachukua aya na hadithi ambazo anadhani zinatosha kuzungumzia, anakwenda anazungumza anachokitaka. Kwa hivyo kinajenga sana hiki, kinajenga sana. Na sisi tunaosoma elimu ya dini pia kinatusaidia vile vile, kwa sababu wako wanavyuoni wanajua vitabu vingi lakini hawajui kuzungumza. Akipewa nafasi ya kutoa mada anakuwa hajui aanze wapi amalize wapi. Wamo tena wana elimu kubwa, lakini uwezo wa kusema ni mdogo. Hasa vitabu kama hivi vinasaidia kukujengea uwezo wa kutafuta aya na hadithi zinazohusika katika mambo mbali mbali na namna za kusema. Na wale wengine wanafaidika katika kusikiliza, kwa sababu kusikiliza kunajenga imani. Kwa hivyo hata kama wewe huko katika malengo ya mwanafunzi au malengo ya khatibu, huko katika malengo ya kusikiliza tu, unaijenga imani yako vizuri zaidi katika kitabu. Kwa hivyo kwa vyovyote vile zimo faida kwa kila mtu. Wa amma al-ahadithu, ama kwa upande wa hadithi, fal awwal, basi ya kwanza aliyoiweka Imamu Nawawi katika kitabu hichi ni ile an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka Abi Huraira Mungu amradhi, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna Allaha ta'ala qala Man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taytuhu wa la in ista'adhani la u'idhannahu. Rawahu al-Bukhari. Adhantuhu bi anni muharibun lahu. Ista'adhani ruwiya bin nuni wa bil ba'i. Ista'adha bi, anasherehesha maneno yaliyotumika humu ndani. Sasa tuitafsiri. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, qala, kasema. Hii ni hadithi al-Qudsi. Tunasema kuna hadithu nabawi na kuna hadithi al-Qudsi. Hadithu nabawi ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au vitendo vyake au miongozo yake. Hadithu al-Qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini si katika Qur'ani. Yamepita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hayamo katika orodha ya nini? Ya Qur'ani. Ndio inaitwa hadithul al-Qudsi kama hii hapa. Inna Allah Ta'ala qala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu kasema, si katika Qur'ani, katika hadithi al-Qudsi. Anasema man aada li waliyan, atakayemfanyia uadui wangu kipenzi, atakayemfanyia uadui wangu kipenzi au changu kipenzi, ungesema kipenzi changu, atakayemfanyia uadui mtu ninayempenda. Yani Mwenyezi Mungu kampenda kiumbe, halafu wewe unakwenda unamfanyia uadui yule anayependwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Umetafuta balaa, umetafuta balaa. Man aada li waliyan, atakayemfanyia uadui wangu kipenzi, mimi nampenda, yeye akaenda akamfanyia nini? Uadui. Na hapa tunaweka angalizo, vipenzi vya Mwenyezi Mungu duniani wapo na si kidogo, na hatuwajui kirahisi. Si vyema hata kidogo mtu akamfanyia uadui kiumbe na binadamu mwenziwe kwa sababu zake za kibinafsi binafsi tu. Unaweza kuwa unamfanyia uadui mtu ambaye kumbe yule ni kipenzi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Pengine wewe unamchukia kisiasa au unamchukia kikabila au unamchukia kwa sababu mlishindana kwenye jambo akakushinda, au una vijisababu vyako ambapo kwa Mungu ni visingizio visivyokubalika. Unajitia kwenye matatizo bila sababu yoyote. Man ada li waliyan, atakayemchukia wangu kipenzi, faqad adhantuhu, basi kwa hakika nimemtangazia bilharbi, vita. Unaviweza vita vya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu asema nimemtangazia vita huyo anayemchukia na kumfanyia wadui kipenzi changu. Maneno mazito sana. Wama taqarraba ilayya abdi, na hajajisogeza kwangu mja wangu bishaiin, kwa chochote. Taqarraba, kujisogeza, ndo kuja karibu. Hajajileta karibu, hajajisogeza ilayya kwangu abdi, mja wangu, bishaiin, kwa chochote, ahabba ilayya, kinachopendeza zaidi kwangu, mimma aftaradtu alayhi, kuliko kile nilichomfaridhishia kuwa lazima akifanye. Hakuna kitu ambacho Mungu anakipenda ukijikaribisha kwake kuliko kutekeleza yale ya faradhi, ukaswali, ukafunga, ukatoa zaka kama umewajibika, ukahiji kama umewajibika, ukafanya yale ya wajibu wako. Basi hakuna kitu ambacho Mungu anakipenda kwa mja wake kuliko kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amekufaradhishia. Wama yazalu abdi, na hataacha kuwa, au Kiswahili cha sasa, ataendelea mja wangu, yatakarabu ilayya, anajikaribisha kwangu au anajisogeza kwangu, bin nawafil, kwa ibada za ziada. Sasa sio za faradhi, mbali zile za faradhi, zile ndio bora za kujisogeza, halafu akafanya na za ziada za nawafil, ikawa anakwenda msikitini mapema, anapata zile sunna za kablia na baadia, anafunga Ramadhani na zile sunna za Jumatatu na Alhamisi anafunga, za siku tatu za mwezi anafunga, na sunna nyingine za Ashura za nini anafunga, Arafa anafunga. Kama ni wajibu wa kutoa zaka, zaka anatoa, na sadaka anatoa, anafanya mambo ya nawafili yale ya ziada sasa zaidi ya fardhi, hata uhibbahu, mpaka nitampenda. Kwa hivyo ukitaka kuingia katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tekeleza ya fardhi na tekeleza nini? Nawafil.
Zile za ziada. Ndio sasa unakwenda kupendwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na ndio mwanzo wa kuingia katika wale mawalii, vipenzi vya Mwenyezi Mungu, kwa kutekeleza ya fardhi na kufanya yale ya ziada. Fa idha ahbabtu, basi nitakapokuwa nishampenda, kuntu sam'ahu, nitakuwa ndio usikivu wake, alladhi yasma'u bihi, anaousikilizia, wa basarahu, na uoni wake, alladhi yubsiru bihi, anaouonea, wa yadahu, na mkono wake, allati yabtishu biha, anaokamatia, wa rijlahu, na mguu wake, allati yamshi biha, anaotembelea. Hapa Mwenyezi Mungu anakwenda katika lugha ya fumbo kwamba mimi nakuwa sasa, anachokisikiliza yeye nimekisikia mimi, anachokitizama yeye nimekitizama mimi, anachokishika yeye nimekishika mimi, anapokwenda yeye nimekwenda mimi, tuko pamoja. Hii ni lugha ya fumbo. Ni kama vile kusema fulani tutakunga mkono, wewe nenda uliko tuko. Uliko tuko maana yake nini? Kwani mnafuatana naye kila mahala? Au maana yake msimamo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja naye huyu katika kila hali. Anayoyasikiliza yeye kasikiliza Mwenyezi Mungu, anayoyatizama yeye katizama Mwenyezi Mungu, anayoyakamata yeye kakamata Mwenyezi Mungu, anayoyaendea yeye kayaendea nani? Mwenyezi Mungu. Maanake Mungu pamoja naye katika mazingira yote, na hapo anakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu cha kweli kweli. Sasa ukimuudhi kwa maneno akayasikiliza, ndo kayasikiliza Mwenyezi Mungu. Ukimfanyia vitendo vya kamuudhi akaviona, ndo kaviona nani? Mwenyezi Mungu. Chochote anachokishika kakishika Mwenyezi Mungu, na popote anapokwenda akaenda Mwenyezi Mungu. Daraja kubwa sana hilo. Tumombe Mwenyezi Mungu inshallah tujalie katika hao, na wale ambao Mwenyezi Mungu kawafikisha kwenye daraja hii wasianguke inshallah, waende nalo mpaka peponi. Hiyo ndo daraja ya uwalii, imo na inatajwa kwenye vitabu. Maana kuna watu wanafikiri hakuna mawalii. Uongo, mambo ya mawalii yamo, lakini tu dunia ya leo haithibitishi kuwepo kwa hao watu hao kwa wingi, kwa sababu watu wengi wameacha taratibu zinazotakiwa. Haya bwana, wa in saalani, ofa inakuja, na ikiwa ataniomba, a'taituhu, nitampa. Kwa hivyo anakuwa makbulu dua. Huyu akinyoosha mikono juu, ya Rabbi ya Rabbi, e Allah ya Allah, tayari umekwenda na maji. Na ndio maana wanafika mahala wanakatazwa kuomba, usiombe kitu kidogo kidogo mpaka jambo lishakuwa kubwa. Kwa hivyo anakunasihi, ah, mwanangu acha kuniudhi na nini tena, wewe ukiendelea ukiwa mkaidi, akinyanyua mikono tayari ushadhurika. Tumefahamiana? Kwa hivyo wa insalani ataitu, na akiniomba nampa. Wala in istaadhani la uidhanahu, na ikiwa atajikinga kwangu kweli hakika nitamkinga. Kwa hivyo wewe unamfanyia ubaya, yeye anajikinga kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamkinga. Rawahu al-Bukhari, hadithi ikaipokea Bukhari. Ana tafsiri adhantuhu, nimemtangazia, bi anni muharibun lahu, kwamba mimi nampiga vita mtu huyu anayemuudhi kipenzi changu. Istaadhani ruya bin nuni wa bil bai, imepokewa kwa nuni istaadhani, kujikinga kwangu, na imepokewa nyingine istaadha bi, kajikinga kwangu, bilbai. Zote mbili ni riwaya na maana inakuja pale pa istaadhani na istaadha bi, zote sawa sawa katika mapokezi na maana haipishani. Hiyo hadithi ya kwanza katika mlango huu. Athani, hadithi ya pili, عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل قال: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولة. رواه البخاري. Hadithi hii inaijaza maana ile ile hadithi iliyotangulia, nayo ni hadithi al-Qudsi, vile vile ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyopitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kupita kwenye utaratibu wa Qur'an, ndio inaitwa hadithi al-Qudsi. An Anas, kutoka kwa Anas radhiallahu anhu, an nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima, katika kile ambacho yarwihi, anakipokea an rabbi, kutoka Mola wake azza wa jalla. Akisema fima yarwihi an rabbi, katika kile ambacho anakipokea kutoka kwa Mola wake, ndio inakuwa hadithi al-Qudsi. Azza wa jalla, mtukufu aliyetukuka. Qala, akasema, idha taqarraba al-abdu, atakapojisogeza, atakapojikaribisha mja, ilaiya, kwangu, anasema Mwenyezi Mungu, shibran, kwa masafa ya shubiri moja, yani kutoka kidole gumba cha mkono wake mpaka kidole kirefu, nyanda. Shubiri ni Kiarabu, na shubiri sisi katika Kiswahili inaleta maana mbili, shubiri ile chungu na shubiri hii ya kupima kutoka kidole gumba mpaka kidole Kirefu shubiri moja. Lakini katika Kiarabu hii ni shibr kwa shin, ile ni sibr kwa sad, ile ya uchungu sibr kwa sadi, hii ya kupima shibr kwa shin. Sasa sisi sijui kwa nini na ile sibr ya sadi tumefanya shubiri vile vile, na hii tumeifanya shubiri. Kwa hivyo imeleta utata kwenye Kiswahili kwamba ile shubiri nyanda na shubiri ya uchungu vyote vinaitwa nini? Shubiri. Yaani nyanda maana yake kutoka dole gumba mpaka kidole kirefu. Na ndio maana katika maneno ya kimpirani goalkeeper pia anaitwa nyanda, kwa sababu anapodaka mpira anaukamata aghlabu kwa kidole cha gumba na kidole kirefu, vyote vile anafanya hivi, anaukamata. Kwa hivyo anaitwa nyanda. Lakini nyanda ni hizi, hii hapa mpaka hapa, nyanda moja, nyanda mbili, nyanda tatu. Kwa hivyo ukitaka Kiswahili hasa halisi, shibran ni nyanda. Tumefahamiana? Basi idha takharaba alabdu ilayya shibran, atakapojisogeza mja kwangu kwa nyanda moja tu, takarabtu ilayhi ba'an, mimi nitajisogeza kwake. Kwa nini? Kwa ba'an. Ba'an ni nini? Takarabtu ilayhi dhira'an, samani, nitajisogeza kwake kwa dhiraa moja. Dhiraa ni kutoka kisugudi au kiwiko hichi mpaka kidole cha mwisho, dhiraa moja, mkono mzima huu, hii ndio dhiraa. Kwa hivyo akijisogeza kwa nyanda, mimi nitajisogeza kwa nini? Kwa dhiraa. Anaonesha akijisogeza mimi nitajisogeza zaidi kuliko anavyojisogeza yeye, ndio dhiraa. Wa idha taqarraba ilayya dhira'an, na akijisogeza kwangu kwa dhiraa moja, taqarrabtu ilayhi ba'an, nitajisogeza kwake kwa pima. Ba'an hii mikono yote miwili, dhiraa ni mkono mmoja kutoka hapa mpaka hapa, ba'an hii pima, tunaita pima sisi. Kwa hivyo akijisogeza kwa mkono mmoja, mimi nitajisogeza kwa pima. Akijisogeza kwa nyanda, mimi nitajisogeza kwa mkono mzima. Hii ni lugha ya picha. Kwa maana kadiri unavyojisogeza kwa Mwenyezi Mungu, yeye atajisogeza zaidi kuliko unavyosogeza. Lakini si lazima iwe maana yake ni mikono na pima na nini. Haya ni maneno ili uweze kufahamu. Kama watu wa Dar es Salaam pale wasema ukimwaga wali na mwaga mchuzi. Maana yake nini akikwambia ukimwaga wali na mwaga mchuzi? Maana yake ukiliharibu jambo katika msingi wake, na mimi ile faida yake yote naiharibu. Ndio mradi wake, sio kwamba wanamwaga wali pale. Tena wao wanasema so ukimwaga ugali na mwaga mboga, eh? Wanasema ni maneno tu hayo yakimaanisha kwa kuliharibu jambo la msingi, na mimi faida yake yote nitaiharibu. Kwa hivyo ukijisogeza kwa hatua ndogo, anakuja kwa hatua kubwa. Ukienda kwa hatua kubwa, anakuja kwa hatua kubwa zaidi. Ndio maana yake. Yote haya Mwenyezi Mungu anatupenda kwamba sisi tukifanya dogo kwa upande wetu likielekea kwake, yeye analifanya kubwa katika kheri ili tufaidike zaidi. Tumeelewana vizuri hapo? Na kwa hivyo tufanye ibada, tujikaribishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu katika mambo ya kheri, ili yeye azidi kujikaribisha kwetu na tupate faida kutoka kwake kama inavyotakiwa.